Jana haikuwa siku nzuri kwa dada yetu Shilole, mama ntilie wa Kishua huyu, CEO wa Shishi Food, na hii ni mara baada ya ulipokuwa mgahawa wake kwa tawi la Dar es Salaam kuvunjwa lile eneo, wanataka wajenge kituo cha afya. Sasa yeye ilitakiwa aondoke pale, kwa hiyo aliita waandishi wa habari, akawa anawapa taarifa, na Shilole alilia kweli kweli. Ile ukiona anavolia unaona kabisa the pain is here, lakini mambo yote yanatokeaga kwa sababu, na tunaamini very soon kila kitu kitaenda kuwa sawa. Lakini sasa moja kati ya watu ambao walimpatia pole kwa kile ambacho kilimkuta ni aliyekuwa mume wake, namzungumzia Uchebe. Fundi magari huyu Uchebe alimpatia pole, lakini sasa kule mwishoni mwishoni akasema kuachana sio vita, akasema nakupenda shishi wangu. Hiyo sasa inaonekana kama mume wa sasa hivi wa Shilole hakuipenda, yani bwana Romy 3D kama hakuipenda hivi, na I don't know imekuwaje. Sema naona hapa kuna emoji za kucheka pia, sasa sijui iko serious au imekuwaje. Kuna kitu bwana Romy kakiandika, sasa nataka nije nikwambie. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry bana, niko tayari kabisa kukupa mkasa ulipoanzia, yani wapi tulikoanzia mpaka Romy anakuja kuandika kitu kama hiki hapa. Twende tukaangalie vizuri kabisa pamoja kwa umoja. Bwana Romy 3D, yeye ndo mume halali wa dada yetu mama ntilie wa Kishua, Shishi Shishi Baby Shilole, CEO wa Shishi Food. Sasa kilichotokea ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, Romy aliandika hivi kupitia Insta story. Kwanza kabisa aliposti picha ya Shilole, anaonekana analia hapa. Ana machozi tu, yani sio kwamba sura akaiharibu vile, no, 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 ana machozi. Mwenyewe unamuona uchungu unaonekana machoni. Alafu huyu bwana 3D, Romy 3D akaandika, picha imeniumiza sana. Pole wife, kila kitu hutokea kwa sababu. Hii picha hata wewe mwenyewe ukiona kwa kila kilichotokea utaumia kweli kweli. So Romy aliposti hii picha kupitia Insta story yake, alafu akaandika, picha imeniumiza sana, pole wife, kila kitu hutokea kwa sababu. Lakini kwenye Insta story ya pili mispendi bana. Kwa nini hivi Romy? Mispendi ujue. Anyways, Romy kaandika hivi: kama familia tumepokea kwa mikono miwili pole yako, lakini hiyo nakupenda shishi wangu, akaweka emoji anacheka, akasema ndio kumaanisha kwamba nakupenda wewe na huyo bwana wako au? Unaijua ngoma ile ya Meja Kunta ile anasema anamwambia mwanamke wake kwamba nimejitafuta tafuta kukupatia kidogo changu, kipi ulikosa we mchumba? Kila kitu ulipata, leo unakuja kuniacha. Nakupenda wewe. Eti leo unakuja kuniacha kwa sababu una bwana wako, unaniambia una bwana wako. Nakupenda wewe na huyo bwana wako. Sasa ndo Romy anauliza hapa, hiyo nakupenda shishi wangu ndio kumaanisha kwamba nakupenda wewe na huyo bwana wako au? Romy, mbona kama mambo haya mimi sijakuzoea hivi Romy, kwa nini unafanya hivi? Lakini hii imenifanya nirudi kwenye ile post ya Uchebe na kile ambacho alikuwa amekiandika, nikasema ubaya ni nini kwani? Ubaya haupo. Wacha niende nikaangalie bwana huyu Uchebe huyu, nimwangalie alichokiandika, kwa sababu sio kwamba sikijui, nakijua, ila sasa nataka nije nikusomee wewe ambacho alikiandika Uchebe mpaka kimeleta mambo haya ya Romy kuandika hivyo. Uchebe aliposti ile ile picha ambayo Romy alikuwa ameiposti, ila ni picha ambayo ameiwekea wimbo, na huu wimbo ni Yatapita wa Rayvanny, yuko na Simba Diamond Platnumz. Alafu kwenye caption akaandika kwa herufi kubwa Uchebe huyu, yani kwamba anamaanisha kile ambacho anakiandika. Akaandika, ukweli usiopingika ni kwamba wewe ni mwanamke jasiri sana, na kwangu mimi ni kama mfano wa kuigwa, maana ulithubutu na ukaweza hapa Tanzania. So pole na yaliyokutokea, lakini kila jambo Mungu hulileta na kukupa mbinu mbadala ya kulitatua. So nakumbuka kipindi cha nyuma, hiyo ofisi tumeipambania sana usiku na mchana, ili tu ujikwamue na umasikini pamoja na watoto wasome na kadhalika. Nimepokea kwa masikitiko makubwa kutokuwepo tena kwa ofisi yako, Ila mshukuru Mungu kwa kila jambo, my superwoman. Mungu azidishe kheri. Anasema Mungu azidishe kheri yake, naamini soon utatupa new location in Dar es Salaam. Na kupenda shishi wangu. Hashtag kuachana sio vita. Say ayeyeye. Kama kawaida yake anavyomaliziaga hivyo. Say ayeyeye. Sasa hapa ubaya umeanzia hapa, mchawi hapa kwenye amesemaje? Nakupenda shishi wangu. Hapa Romy hapa ndo panapomtatiza. Sasa unampenda hii nakupenda shishi wangu ndo kumaanisha ile nakupenda wewe na huyo bwana wako au vipi? Sasa Romy mbona kwa hivyo bana bro, imekuwaje tena? Nimeona watu wengi wali comment kwenye hii post ya Uchebe. Kuna mtu anaitwa Official Dan Pesa anasema mimi natamani nije nikuchukue nikupeleke kwa shishi chap chap, mrudiane kabisa. Watu wana ubaya jamani, wabongo. Ikram yeye anasema move on bwana, ka ni mke wa mtu so jiheshimu. Kavunjiwa hapo, maana yake kapewa fungu, atatengeneza kwingine au amebomoa bila kumlipa. Yeye anauliza tu, ila anachomsihi huyu bwana Uchebe, mwache kidogo shishi, kwa sababu shishi ni mke wa mtu wewe. Umeona mume wake alichokuja kukiandika? Lakini naona comment ya Barnaba Classic kampa 5 sana huyu Uchebe, na Uchebe kajibu say ayeye. Hii sijui nani alimfundisha Uchebe. ABK Majuisi anasema mbona huu kama sio mwandiko wa Uchebe? ABK sasa nani kaandika? Mbona kama hivyo wananchi? Mimi mnanichekesha ujue mimi sipendi. Kuna mtu anaitwa Mjima Adam, yeye anasema yes Uchebe umenena. So kuna watu wanaomsupport kwa kile alichokiandika, lakini pia kuna watu wanamwambia can you move on? Oh? She's somebody's wife. Can you move on? Abego. Hebu achana na mke wa mtu Uchebe. Watu wengine ndio wanasema hivyo. Wengine wanasema yes, pigana mpaka kufa. Onyesha. Waonyeshe. Ila wakomeshe sijamalizia. Lakini ndio hivyo, Uchebe ni moja kati ya watu ambao nafikiri kuachana kwake na Shishi ilikuwa ni kwa ubaya kabisa, na moja kati ya kitu ambacho nina uhakika nacho ni kwamba Shilole alimkumbuka Uchebe hivi karibuni, hata siku 3 hazipo. Na si kwa ubaya, naomba nieleweke hivi. Alimkumbuka kutokana na kile ambacho alikuwa amekiandika Amber Lulu, aliaddress umma kwamba yeye anapigwa na mwanaume wake, sijui baba mtoto wake au sijui ni nani, akaonyesha makovu makovu sheta, akaja kumposti Amber Lulu kwa kuandika wanafuatilia taratibu na nini na nini. Sasa Shilole akaja kucomment pale akasema, mimi huwa namwambia mdogo wangu Lulu, huyo sio mwanaume kama anakupiga, achana naye, kafanya mambo yako mengine. Mimi dada yako nilishtuka mapema nikakimbia. Asa alikokimbia Shilole ni kwa Uchebe. Uchebe ndo alikuwa anamkunguta. Mwisho wa siku dada akasema, we, mimi ndo mama ntilie wa kishua, tena unankunguta hivi, wateja wangu watakula wapi? Baba tuishiane hapa. Mjini nimekupeleka umetrend, haya nenda kahangaike na trend yako, mimi napita hivi. Akarudi zake kwa Romy 3D. Ubaya uliuanzisha wewe Uchebe, lakini mimi siko huko leo. Uchebe ni kama aliweka mambo yote pembeni, alafu sema ile post ya Romy mi kama yananichanganya. Anyways, Uchebe ndo kama nilivyokuambia aliweka mambo yote pembeni akampatia pole, lakini Romy anasema kama familia wameipokea hiyo pole, ila pale sasa pale kwenye nakupenda shishi wangu ndo kumaanisha kwamba nakupenda wewe na huyo bwana wako au mimi sijui bana, haya mambo mimi sipendi ujue. Bana, hii ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, na anachotaka unifanyie ni kitu kimoja tu. Kwani Uchebe alikuwa sawa kupost ile kitu na kuandika na kupenda shishi wangu, kuachana so vita, au kweli mwamba kakosea kutakiwa aandike vile? Nisaidie hapo kwenye comment niambie. Hivi kweli amekosea au alikuwa sawa tu? Mimi sijui bana. Maosha. Bye.